Always the best. Hapa unajua kuna watu walikuwa wanashauri ati oh, uchawi inapiganishwa na uchawi inakuwa sawa. Wengine wakaanza kusema ati Marcus sijui unafaa ulete mganga amalize Liz. No. Sisi tuliamua kungoja God's time. But mahali ambapo hata kama Samaritan hajarecover, hata kama bado hajarecover, tunamuombea lazima atarecover.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, it's been long since niwapatie updates na karibu sana kwa hii video guys. I want to give you some few updates concerning Samaritan, na pia kwa wenye ni wageni nitakuwa nikiwa take through kidogo tu ili muweze kujua kitu ambacho kilifanyika na sababu tukafika hadi kutengeneza hii video. Now guys, you remember so well, imekuwa ni hard times, na hard times nikisema hivyo kwenye wamekuwa wakifuatilia hii story yote ya huyu Guide Liz, na from the start tunajaribu kuokoa watoto na mishoni zetu pamoja na akina DCI Godfrey, Afisa Deno na wengineo. Guys, mnajua kumekuwa na changamoto mingi sana. Tulidhani mambo itakuja ikuwe smooth. By now tulikuwa tunafikiria hata by now tunaweza kuwa tumepata watoto wote. But it came a time tumefika tukapata pia tuko na polisi wasaliti kwenye wenye ambao walikuwa engaged kwa hii mishoni, ambapo hatukuwa tumetegemea hata kidogo, but tunajua Mungu aliweza, Mungu kama ilipangwa iko hivyo, lakini Mungu ataweza kutupigania. Now guys, you remember very well what happened wakati ambapo tulikuwa tumetoka kwa Afisa George.
Kimbiza gari nani pale.
Kimbisha gari nani?
Unaona pale tunakwambia unaona ana kasa.
Afisa, mimi siwezi.
Eh?
Ai, kutendaje hapa afisa bana?
Kidogo. Kidogo.
Nini tena?
Eh?
Samaritan ako namna gani?
Ngoja. Kwani ana shida gani? Hebu kidogo, ngoja niende nimuone. Kwani ulikuwa na shida nyingine ama? Ulikuwa na shida?
Sina shida. Nasikia tu kichwa inajiuma.
Kwani ilianza kitambo? We. Kwani shida ulikuwa na shida nyingine mahali?
Shida gani hapa? Kunaendelea vipi?
Hebu nini?
We, Samaritan. We, nini mbaya?
Kwani alikuwa na shida mahali? Hebu mshika hapo.
Nini mbaya? Shika hapo bana. Harakisha.
Kwani alikuwa na shida nyingine ama?
Sijui hata
Ai. Ingia hapo.
acha ingie kwanza hivi.
Vuta kabisa hivi. We.
Acha nizunguke hivi.
Zunguka na huko mvute.
Acha nizunguke.
Kwani ulikuwa na shida nyingine?
Je.
Hii ni shida after shida bana.
Unajua ameshinda akicomplain kichwa leo yote.
Sogesha hivyo.
Kidogo tu. Acha tuende akiwa hivyo. Hebu jaribu kulock hiyo mlango. Ni mzito sana.
Sawa.
Ingia.
We nani? Itabidi nani? Officer endesha hiyo gari.
Polisi walikuwa wametoka kufanya research, DCI wetu walikuwa wametoka kufanya kuangalia huko waone kama watapata evidence ama vitu ambavyo ilikuwa inaaminika zinaweza wasaidia kwa uchunguzi. That day kwa wenye hawajakuwa najaribu kuwaelezea ndio hao wageni waweze kujua najaribu kuongelea nini. That day mliona Samaritan alianza kucomplain kichwa before hata tutoke kwa nani?
Kwa Afisa George. Na Afisa George ni huyu polisi ambaye alikuwa msaliti, ambaye alikuwa anashirikiana na majangili ama magaidi. Haswa yeye alikuwa anaweza kufikia gaidi ambaye tunamtafuta sana, ambaye ni Gaidi Liz. Alionekana hadharani hata akihongwa, yani akipewa pesa, alionekana. Na hiyo siku polisi wetu akafanya uchunguzi mpaka wakati ambapo wakakuja wakampata na akakubali. So that day Samaritan akiwa kwake, wakati polisi wanafanya search, alianza kucomplain kichwa. So we thought it was normal. By the way guys, we thought it was normal kwa sababu kichwa, as in siku hizi mtu akisema anaumwa na kichwa tunaonanga sio big deal. Na sisi tuliona si big deal, tukaona by the time polisi wanamaliza maneno yao, sisi tutapata time tuende tumnunulie dawa arudi sawa. Now that day nakumbuka magaidi waliwekwa kwa gari ya polisi. Hii ingine tukabaki na DCI, Samaritan alikuwa driver. Tukabaki na Afisa George, DCI Godfrey, cameraman na mimi, Samaritan akiwa driver. But wakati ambapo tulikuwa kwa njia tukifuata gari ya polisi ambayo ilikuwa na kina Koril na ilikuwa inaenda mbio sana, Samaritan alianza kucomplain kichwa imezidi, akaanza kukua na, ni kama na feel dizzy dizzy pia, na hapo ndio ilifika kiwango ambapo akasimamisha gari akasema nao haezi endelea na amelemewa kabisa. Na ndio kwa sababu ya ile uchovu na mambo mingi alitoka tu kwa gari. By the way, alitoka tu kwa gari akaenda akakaa, akasimama nje. Wakati amesimama, sisi tuko kwa gari bado tunangojea ati tuone nini anafanya. Samaritan akazirai. So kwenye wajajua hii kitu venye kulienda, Samaritan ndiye alizirai na alikimbishwa hospitalini. Baada ya kimbishwa hospitalini ile siku, guys, niliwaambia hapa Samaritan alipatikana na high blood pressure at that time, wakati ambapo nilifanya nini, nilienda kumwangalia, na pia alikuwa na scream, ana scream usiku mchana akiwa kwenye hospitali, lakini sio kila saa, anaweza fika tu masaa fulani aanze kuscream. Now up to mahali tumefika guys, hope mmejionea video zote za pale hospitalini, Samaritan akiwa pale hospitalini, na we have tried our level best, but it seems like hii ugonjwa ama hii ugonjwa haikuwa ugonjwa tu. This thing was something to do with cults. Hii kitu ilikuwa pia ni uchawi kwenye walikuwa wanabishana, wanasema as in this thing at it's just normal, ni fatigue. Hii kitu it has something to do with uchawi. Na guys, mliona vizuri uchawi ikipasuliwa pale kwa Afisa George. So hii ni ishara tosha, watu ambao Samaritan alikuwa na deal nao ni watu ambao waamini Mwenyezi Mungu. Wamejaribu kumpiga vita kutumia zile vitu ambazo wanatumia. Na ndiposa pale mlipoona video pale hospitalini, Samaritan bado yuko kule hospitalini. Tunajaribu tu venye ataweza kufanya akaweze mambo yake ikaweza kuwa mzuri. But guys, tulisikiza pia ombi lenyu ile wakati guys, mliona mlisema Samaritan apelekwe wapi afanyiwe deliverance, na tukaisikiza tukaona mnaweza kuwa pia na jambo ambalo linaweza saidia. Na as you can see hii video inaendelea hapa hivi.
I'll walk in the righteous ways.
In you, Lord, I have taken refuge. Let me never be put to shame. Deliver me in your righteousness. Turn your ear to me, Lord. Let my enemies never fight with me. Let my enemies never fight with me. 'Cause you alone are God in my life.
Bila wewe siwezi, bila wewe siwezi, Jehova, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi, Jehova, wanifaa wanitosha, bila wewe mimi siwezi, wanifaa wanitosha, bila wewe mimi siwezi, bila wewe.
This is Samaritan being delivered, anafanyiwa deliverance. Yes, tuweze kujua. Okay, unajua hii vita inafaa ipigano kwa njia yote ile. Tumejaribu kihospitali na tunajaribu pia hii njia.
You guys, you started claiming that tunaweza ati hii shida ifai hospitali. So we tukaamua tujaribu hii njia nayo ya pastor itakuwaje. And ndio mnaona ndio huyo anafanyiwa deliverance hapo. Yes, by which tunaona ile njia yoyote ile yenye ataweza kusaidika. Guys, what I can say, hata baada ya hii deliverance, guys, mimi naamini bado kuna Mwenyezi Mungu na Samaritan maisha yake yanapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Na nikisema hivyo nasema kwa sababu gani? Samaritan kama ni ICU, amekuwa ICU. Samaritan amekuwa ICU. Sama ameongezwa oxygen. As in, Sama completely alikuwa ameplaniwa kumalizwa. Sama alikuwa ameplaniwa kumalizwa, wahakikishe tu ameenda chini. Na wakifanya hivyo ni kwa sababu walitaka hizi video zenye ambazo ziko kwenye mtandao zifanye nini? Zisipatikane tena. Walitaka ndio hizi video zisipatikana tena. Yaani wamalize completely. Na ndiposa guys, nashukuru Mwenyezi Mungu sana. You see, if this is ilifika kiwango Samaritan wanamfanyia hivi. Nilikaa chini ka imagine wakati ambapo sisi tunaendelea kufanya nini? Tunaendelea kupost hizi videos. Na ujua wamedeal na Samaritan kwa sababu wataki aendelee kupost hizi videos. Sasa wakati ambapo wanaona sisi tunapost hizi videos, hata sisi tunajichunga sana kwa sababu tunajua they can try to do anything. Wafanye nini? Wataweza kutumaliza sisi. But Mungu ni mwema. You guys, your prayers inafanya kazi. Ametuzingira kila wakati na kutulinda, kutupigania kutokana na maovu ya huyu gaidi ambaye anajifanya yeye haizi kontroliwa. And ndiposa guys, wakati ambapo nasema sometimes ni vizuri kuamini. You see, this is Samaritan being delivered, anafanyiwa deliverance. Anafanyiwa deliverance pale. Na it seems that alikuwa ameharibiwa, it's true. Alikuwa ameharibiwa. And that's why I'm saying guys, sometimes tusiassume. Unaona magaidi venye walikuwa wanasema there is uchawi. It was true. Ilikuwa ukweli. Ilikuwa ukweli. Na ukiona imefika kiwango Samaritan ako wapi kwa hospitali? Imefika kiwango Samaritan ako kwa hospitali. Bana, haikuwa mchezo. Hao watu walikuwa wameamua kabisa ni kummaliza. Lakini Mungu akasaidia. Na God's time is always the best. Hapa unajua kuna watu walikuwa wanashauri ati oh, uchawi inapiganishwa na uchawi inakuwa sawa. Wengine wakaanza kusema ati Marcus, sijui unafaa ulete mganga amalize Liz. No. Sisi tuliamua kungoja God's time. But mahali ambapo hata kama Samaritan hajarecover, hata kama bado hajarecover, tunamuombea lazima atarecover. Yes, hiyo naye ni sure bet. Mungu atamsaidia. Hatuwezi kubali hii maneno yote imtendekee wakati ambapo tuko ni maombi, tutazidi kumsukumia. Guys, imekuwa hard times, imekuwa hard times, imekuwa hard times kwetu sisi wenyewe. Na pia guys, kuna venye nyinyi mmeweza kutusupport, mnaelewa tu, kuna ambavyo nyinyi mmeweza kutusupport nyinyi wenyewe, na pia kuna vyenye mmekuwa mkitushikilia na maombi, na pia advices nimekuwa nikiziona pale kwa comment section. Sikuwa naziassume, nimekuwa nikiziona zote na nimekuwa nikipitia nikiona mashauri yenyu, shauri zenyu kuhusiana na hii maneno ambayo inatendeka. But nimejaribu kufuata njia mwafaka mpaka wakati ambapo imefika kiwango ya sisi kufanya nini, kutembelea hospitali. Pale hospitalini ilikuwa na challenges. Ilikuwa na challenges pale kwenye hospitali. Kumbuka kumuona Samaritan as in tulikatazwa kabisa. No access. Hata inafaa security yake kwa sababu alijua kulingana na ile ripoti hata iliachwa pale, Samaritan ako na maadui wengi. So hata ningeenda hata niende kuclaim, oh, I'm working with him, hakuna kitu ingesaidika hapo. Singeruhusiwa kwenda kufanya kitu yote pale kwa hospitali. So the updates I was getting from Madam Ivy, mimi nilikuwa nangoja Madam Ivy ani update kuko hivi na hivi, juu yeye ndiye alikuwa na access pamoja na mzazi wake. Yeye ndio alikuwa na, hao ndio walikuwa na access ya kwenda kumuona Samaritan. Imagine hata DCI wetu mwenye anafuatilia uchunguzi Ilibidi yeye hata asifike huko kwa sababu anaelewa wakati ambapo anaambiwa mtu anasemekana uchunguzi inafanyika, as in ulinzi anaekewa, anaelewa hata yeye kuna limits inafaa iweke. Guys, niliwaambia last time we were there na DC akakatazwa kabisa kabisa kuingia. Ikasemekana for now hata kama ndiye ameshikilia kesi ambayo Samaritan alikuwa anajaribu kufuatilia, ni awapatie muda kwanza Samaritan anajaribu kurecover, then atakuwa ameruhusiwa kuaccess pia kwenda kumuona. Guys, it has been a long journey, difficult journey, but being with you imekuwa ya maana sana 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 kutusaidia, and we thank you so much. Now guys, this is the best time ku have good positive mind kwa situation kama hii, tukijua very soon Samaritan atakuwa sawa. But the moment tunakuwa na positive mind, unajua as in a negative mind, ati tuone ni kama it's a, as in hii kitu itatuweza. Ni ukweli tukiwa na hiyo mind itatuweza. But for now, just because tuko na mind mzuri kuhusiana na hii mambo, tunajua all will be well. Kila kitu itakuwa sawa kabisa na Mungu atatusaidia. Now, guys, I want to nataka kuongelea kwanza hii story na deliverance. Before niende niongee kitu kingine, acha niongelee hii story na deliverance. You see, there were people who wenye walikuwa wamesema yenyewe Samaritan anahitaji kuona pastor akaweze kumwombea. And we saw it's not a bad idea and we tried it. Unajua kila kitu ni kujaribu. Hata ukitaka kitu fulani ikuje ikuwe sawa, we try to risk. Tuna risk na any method yenye inaweza fanya kitu fulani isaidike. So sisi tulimpeleka kanisani kama kawaida, Samaritan akaombea, akafanyiwa deliverance. You guys, I hope you saw, mmeona hiyo video hapo hivyo. Yes, this video akafanyiwa deliverance. And hiyo ilinionyesha ishara tosha Madam Liz, it's true, ni mchawi. Unajua pale mara ya kwanza nilikuwa naona ni kama maybe Kachura anatuzia uoga, maybe hizi mayai zenye zimepasuka hapa hivi, hizo tu ni vifunga macho. And I was like, kumbe hawa wase wanaweza tuchore venye wanaweza tufunga macho ndio tuwaachilie juu ni wachawi. But venye Samaritan alianguka, hiyo imetuonyesha ishara tosha kuna uchawi hawa wase walikuwa wanatumia. And it's true guys, tumejionea mengi hard times zenye tumekuwa nazo, mayai kupasuka, magaidi wenyewe kuanza kujisema. You see guys, hata hii kujisema kwote hawa wase walikuwa wanajisema. Mara huyu anasema, huyu hakuna gaidi hana uchawi. You see, kila kitu imekuwa exposed. Kila kitu imekuwa exposed. Hakuna sahi kitu inajificha. You see, hakuna kitu mbaya kama kujaribu kupigana na mtu ambaye ako anointed. Hii kazi Samaritan ni kupewa, alipewa na Mwenyezi Mungu aifanye. Nao watu wameamua kwa sababu huyu ako na upeo wa Mwenyezi Mungu kutoanisha vitu ambavyo zinafanyika vitu fiche, wacha sisi tufanye nini? Wacha sisi na sisi tumuondoe. Na hesabu yao ilikuwa by the way kumtoa uhai. Hiyo ndio ilikuwa hesabu yao. But hesabu ilifanya nini? Hesabu yao ili back bounce. Kwa sababu Samaritan kama sasa hivi venye anaendelea kupigania maisha yake, anaendelea kupigania maisha yake, na sasa hivi tuna hope so kila kitu itakuwa sawa. Guys, this thing yenye mnaona hapa sasa hii mission yenye mnaona hapa sasa hii inaweza I wish you guys you could understand ile hard times ambazo tumekuwa tukipitia, the hard times. Na ndiposa mkiona hata ile wakati nikikuja hapa nikiitisha support, there is a time, the first time, forget about the fuel one, hii ya wakati wa fuel, the first time nikikuja kuitisha usaidizi kuhusiana na bill, it was not easy. Mimi niliona ile kidogo ya YouTube ishafanya nini, ishaenda kusaidia Samaritan kwa OC, imeisha. Imagine mtu mpaka amelazwa juu ya uchawi, mtu amelazwa juu ya uchawi.
So wase walikuwa wanaangalia maisha Samaritan kwa kioo. Walikuwa wanaangalia maisha Samaritan kwa kioo. Wakijua huyu sasa, wacha tumuonyeshe sisi ndio kusema. Maisha yake ilikuwa monitored. Na ndiposa mnaona hata wakati ambapo ile siku tulikatazwa kuingia pale kwa hospitali, ile gari ambayo tulirudi naye, si tulirudi na simu ya ofisi ambayo hao watu wanajua hii simu inakuanga na Samaritan, magaidi. So unajua ndio namba iko pale kwa YouTube, the number that you guys usually call. So waliona wacha tutumie hii namba kutrack huyu mtu pale kwenye hospitali. Si unaona si inasemekana kuna mtu alifika pale akiclaim ni bibi ya Samaritan. Nani kama Madam Ivy yeye mwenyewe alikuwa kwa hospitali na akatoka. Alafu mtu mwingine anaenda kuclaim ni bibi yake. Anaweza kuwa ni nani? Si definitely huyo alikuwa ni gaidi. Na alikuwa ameamua, hata ingefaa wamcheck nini hiyo amebeba. Ni kama alikuwa ameamua anaenda kumalizia yeye mwenyewe. Ni kama ameona maneno yake bado anasikia venye tunapeana updates anaendelea salama, na akajua mpaka hospitali ambayo iko ako, lakini through the device. Hii simu yenye tuko nayo hapa kwa ofisi ndio ilifanya akajulikana ako hiyo area. Na maybe alikuwa ameplan kwenda kumpoison, aache Samaritan ni maiti. Na unacheki saa hizo Samaritan anaongezewa oxygen. Imagine anaongezewa oxygen na mtu anaenda kumuongezea poison ndio aondokee kabisa. Kwanza hiyo siku ndio nakumbuka the day that tulienda huko tukaambia Samaritan ako hali mbaya kabisa. But guys, singekuja hapa nishinde nikiwaambia ati kuko hivi na hivi. Ni hopes tunaweka mbele. Tunaweka hopes mzuri mzuri mbele. So as for me, mimi ninaamini all will be well. So I was saying, huyu madamu ambaye anaenda claim ni bibi ya Samaritan amesahau bibi ya Samaritan mwenyewe alikuwa huko wapi? Huko kwa hospitali, na alisikia last, kama anatufuatilia, kama wewe gaidi unatufuatilia, ulisikia vizuri kwa call hapa. Mtu ameruhusiwa. Ile call nilikuwa naongea na Madam Ivy, mtu ameruhusiwa kuingia huko peke yake ni Madam Ivy na mzazi wake Samaritan. Now gaidi anajipea, yani anajipea nguvu, anajua yeye anaweza enda huko access na aweze kupita. But nguvu za Mwenyezi Mungu ziliwaingia hao watu, na sijui mbona hakujaribu kuwaonga. Amezoea kuongaonga kila mtu. Kwani alishindwa kuhonga hao? Ni maombi yenyu wadau ndio ilifanya hivyo, ni maombi yenyu guys. Maombi yenyu ndio ilishikilia hao watu ikawapatia hekima. Kumbuka pale mtu kuchukua hongo iwezi mcost time. Hakuna kitu tamcost mtu kuchukua hongo. Anaweza amua si huyu anaenda tu kufanya hivi na hivi. Hata sema anaenda kumaliza Samaritan, atasema mimi naenda kuona mtu na juu nimechelewa, na mwambie msiruhusu, niruhusu tu mimi ni bibi yake, na atoe hapo. Wewe unafikiria mtu akipewa pesa atakataa? Kuna wenye hawezi kataa, kuna wenye wanakataa, lakini kuna wenye hawezi kataa. Na hivyo hivyo ndio Mungu alisaidia akapatia watu hekima. Na maybe aliwaonyesha hii ni kazi wanaenda kupoteza, na ndiposa wakaamua wacha tu focus na chenye kimetuleta hapa until walikataa hizo msaada zote. According to me, mimi naona walijaribiwa. Jua ni kitu madam lazima ako sure nayo. Kila mtu anaona tu ni pesa. Kila kitu yenye anashika anaona pesa inaweza fanya kazi. Na ndio maana anajaribu kutuhangaisha hapa nje. Anajaribu kutupeleka hivi na hivi kwa sababu anajua ako na pesa, kila kitu inawezekana kwake. But the thing is, guys, thank you so much kwenye hata walijaribu kutuambia huyu uchawi inafaa maombi kwa wingi, inafaa tuite pastor, na tumekuwa tukimuita. But sasa hata baada ya deliverance, unajua kawaida tu Samaritan lazima arudi kwenye hospitali, akae kwenye hospitali until akuja akuwe sawa. Tuwezi sema afanyiwe deliverance ati aende akae kwa nyumba, hapana. Kumbuka kichwa inamuuma, kichwa inamuuma, na kichwa ni kitu ambayo madaktari inafaa deal nayo. Hata kama alikuwa kurudi sawa tu mara moja, wakati ambapo mayai ilianguka, hiyo siku ingefaa Samaritan aamuke, hata watu wangeshtuka kama ingekuwa ni mayai inafanya. Angeamuka tu immediately, achukue virago zake kwa hospitali na aende nyumbani. Watu washangae kwani ni miujiza gani? So mayai ilishapasuka. But still bosi bado hajarecover. Lakini tunamuombea. And you guys, cha inaweza waambia, unajua hakuna haja ni wapeleke hivi hivi, still bado Samaritan condition yake si best. According vile tunamjua, unajua sisi tunamjua ni msichana kwa amechangamka, hata nyinyi mnamjua. Hebu guys niwakumbushe kidogo. Hebu angalieni loyalty test zote ambazo Samaritan amekuwa akifanya. Hebu angalia 24/7 ni kucheka until mambo ikuje iharibike. Amekuwa akicheka, ana spend pesa yake kugift couples wenye wanaonekana Wako hawachezani, wako sawa, ana sanitize simu. Mambo inakuja inaumana, yeye anakuja anajaribu kusolve maneno venye nafaa. Na hivyo tu ndio hii story ilianza yote. So huyu mwenye anajaribu ati kumuua kwa njia yote ile, hata alisanitiziwa akapatikana ako na hii makosa ya kufanya nini? Kujaribu kuuza watoto. Na hii imenipatia ishara tosha. Kama Samaritan ndiye amejaribu kumweka kwa kaburi imeshindikana, then hii story yote ya bone marrow, hii story yote ya bone marrow imekuwa iko na hidden agenda, si kuhusiana na Uji Power peke yake. There is an hidden agenda, but guys, tuna hope so hii yote itafichuka, kwa sababu wacha niwaambie kitu, wacha niwa promise, msifikirie Samaritan atatoka akiamuka ataendelea kukaa kama aache hii kitu bali imefika hapa. Sasa hata si ajabu mkiona akiamuka na akuje kwa mishoni, hata kama siku zenye daktari amempatia before ziishe. Ni juana amani hata pale mahali ako. Guys, if ningeonyesha the text that wakati alikuwa amejisikia alituma akisema yeye anataka kusikia Madam Liza ameshikwa, watoto wote wamepatikana, ndio akuwe na amani. Otherwise hata kuna siku Madam Ivy ametuambia amejaribu kuamuka na akiwa tu anadidimia hivyo venye anadidimia, akitembea akididimia, ati anataka kukuja kwenye mission. Yaani ako confused kabisa, hata ile nguo ya hospitali ako nayo lakini anataka kutoka, ati akuja kwenye mission. Anaambia daktari kuna mali ni, kuna kitu, hata juzi kwenye alikuja, in fact yeye anaona ameletwa saizi, anasema before nikuje hapa kuna kitu nilikuwa nafanya, wacha niende nimalizie nikuje. Na huyo ni daktari anamwambia niende nimalizie chenye nafanya alafu nirudi. Yaani wamejaribu kumchanganya akili completely. So guys, Mungu mbele na maombi yenu guys inazidi kusaidia, and we hope so. Mungu atapigania maisha yake. Aha, hakutakuwa na hii maneno tena ya magonjwa magonjwa. Si mnajua kawaida yake sio mtu wa kugonjeka kugonjeka. Now we thank you guys wenye wote wamesupport na wenye wote ambao wanaendelea kusupport. Thank you so much. Wadau, si ati imekuwa easy. Pia pale mkumbuke bill za OC bado ziko tu juu kwa sababu bado ako huko. Wewe ukiona guys mnakuanga na namba, ukiona it's high time wewe unaona unaweza amua ongezeka kitu, weka tu huko. In fact si ati nasema hapa juu mimi niko na simu Z. Sometimes nairudisha huko kwa sababu Samata ni mtu ambaye anataka kujua ni nini inaendelea kwa hii mission yenye imefanyika. So guys, ukiwa hapo bado unataka kumsupport, namba ni ile ile tu. Wewe support, bill itafika tu. Itafika. And thank you so much kwa wenye wote wamekuwa wakitusupport kwa kila kitu. Yes, mission lazima itaendelea. Na ile siku tutamshika huyu madam, huyu gaidi, mlisema nisimuita madam, huyu gaidi Liz, itakuwa ni furaha kwetu na hata itakuwa imepumzisha watu wengi zaidi. Akili sasa imechoka. Hata nyinyi mnaona kila siku ni kazi after kazi, kazi after kazi. Ile siku tu tutakuja tuone tumemaliza hii kitu. Guys, tutafurahia zaidi. Tutafurahia kabisa kabisa. So thank you guys, thank you so much. Na wenye wote wameona hii video, mzidi kutoka kwenye maombi, na sisi pia au hatuwasahau kuwaombea kwa sababu nyinyi support yenu ni ya muhimu sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.